Okay, this goes to women. Mwanamke ambaye upo kwenye ndoa na mumeo ni mkorofi, hajali kuhusu wewe, amekusahau. Yaani unaona kama yupo kama hayupo, drama kila siku, matukio kila siku, and bado hujui nini cha kufanya, hujafanya maamuzi, maybe una watoto pale, so you very scared to leave. And na mimi sishaurigi mtu kuondoka akaacha watoto, kwa sababu naamini watoto wanalelewa vizuri sana wakiwa na mama yao. Hata kuku mwenyewe ukimpelekea vifaranga vya mwenzie anavidonoa. Sasa ndo hao vifaranga wako kamwachie mtu, it's a problem. Before you start to do anything, yani kabla hujafanya maamuzi yale makubwa ya kuondoka, sijui kudivorce and all that, nataka nikupe some assignment, some homework. Najua mpo ambao mnapitia wakati mgumu kwa wakati huu, and go and try to do this. Sometime kupitia hii homework unaweza ukapata solution ya majibu yako. Ukishafanya hii homework, then wewe ndio utachagua unafanyaje. Kwanza, acha kumfuatilia huyo bwana. Acha. Acha, acha, acha kumfuatilia. Jipe ratiba ya kufanya vitu. Hebu ongeza ratiba kwenye maisha yako. Kama una kazi, endelea na kazi yako, endelea kujifunza zaidi, uzidi kuboresha kazi yako. Jifunze kupitia mitandao, jifunze kupitia YouTube, jifunze kupitia ChatGPT, depending na shughuli unayoifanya. Endelea kujifunza, soma vitabu, vipo online, vingine vipo vya kusikiliza YouTube, sikiliza mafundisho ya self awareness, self love ya kwako mwenyewe. Yani nataka ujifanyie kazi wewe kwanza. Umeelewa? If we can change our people, we should change ourselves. Na hauwezi kumbadilisha mtu. Anayeweza kumbadilisha mtu ni Mungu na yeye mwenyewe akitaka kubadilika. Sawa sawa. Kwa hiyo tunataka tudili na wewe. Anza kujifanyia kazi, anza kujiangalia. Ulijisahau, ukaacha hata kupendeza kipenzi. This is time for you, kaanze kuoga my dear. Anza kunukia, swaki mara nyingi nyingi za kutosha, oga mara nyingi nyingi, paka mafuta mazuri, vaa nguo nzuri, pendeza. Ukijiangalia kwenye kioo, mpende yule unayemwangalia, acha kumfuatilia. Sijasema umuignore, acha kumfuatilia. Akirudi sawa, asiporudi kaa zako kimya, endelea na mambo yako kwanza. Yaani jipe muda, fanya hiyo assignment. Yaani usijihangaisha, akifika tu mwanaume unanyang'anya simu, unaanza kuikagua, unajikuta FBI. Yaani ukifanya hizo mbanga unazidi kujiharibia. Yaani hawa mabwana ukifanya hivyo vitu ndo unazidi kumkimbiza. Yaani mwanaume ukimkimbiza anakimbia, ukimkimbiza anakimbia. Ukiacha kumkimbiza anaanza kukukimbiza. Sijui unanielewa? Ukiacha kumkimbiza ataanza kukukimbiza. And look beautiful. Yaani sijui unanielewa? Yaani pendeza. Karudishe kale kabinti kale. Kale karembo kale. Ndio maana tunasema mwanamke anatakiwa pia atafute pesa. Eh? Kwa sababu sasa hivi tunasema hata anipi hata hela ya kusuka, anipi hela ya kupaka mafuta mazuri, lakini na wewe ukiona shughuli yako hayo mafuta mazuri sijui nini nini utanunua hata wewe. Kwa jiangalie. Nenda YouTube. YouTube kuna walimu wazuri sana wenye kufundisha masomo ya kujipenda, kujitambua, sikiliza video zile mbalimbali, soma vitabu vya YouTube. Ukiendelea kusoma pale utaendelea kujitambua, utaendelea kujijua. Kuna muda mwingine inawezekana vitu haviendi vizuri nyumbani kwa sababu hujipendi. Yule bwana atakupendaje sasa wewe mwenyewe hujipendi? Anakuona kero. Kwa hiyo kuna muda ukijifunza wewe kujipenda, utapendeka. Utashangaa huo ndo mwarobaini wa tatizo lako. Lakini kama tatizo ni lingine, tatizo ni kubwa zaidi, ukishajifunza vizuri, ukishajifunza kujipenda wewe, ukishapata utambuzi binafsi, ndio unaweza ukafanya maamuzi. Huwa sishauri mtu kufanya maamuzi kabla hajajua tatizo liko upande upi. Yawezekana tatizo liko upande wako. Kwa kama tatizo liko upande wako, kwa kufanya hayo mambo ya kujijua, kujitambua, self assessment, kujua labda mimi nilikosea hapa, nilikosea hapa, naweza nikafanya hiki kurekebisha, inakuwa rahisi. Ni mbaya sana kuondoka kwenye ndoa ambayo kosa lilikuwa la kwako, lakini wewe ulikuwa unahisi sio la kwako, unahisi ni la mwenzio. Kwa sababu kwenye ndoa tunanyosheanaga vidole, yule, yule, yule. Hatufanyagi self assessment. Kwa hiyo jifanyie hivyo vitu, vitakusaidia kwanza kupata amani ya moyo, vitakusaidia kuona mambo in a clear picture. Clear picture. Unajua clear picture. Kuna muda tukiwa na stress zimekuwa nyingi sana, nimepigwa matukio left and right na kwa sioni vizuri. Kwa hata yale ambayo mimi nilikosea, yale ambayo mimi niliyafanya vibaya, nitakuwa siyaoni. Lakini ukisha Utambuzi, umejifunza zaidi. Saizi watu mna smartphone. As long as you are looking at this video, this means una smartphone. Nenda YouTube, tena yapo masomo kwa Kiswahili. Yaani sikiliza video mbalimbali, wapo wanasaikolojia, wapo walimu, wapo wahubiri, wapo kote huko wanafundisha mambo mbalimbali. Tena wakiona wanaangalia video za mambo ya kujipenda, zitaendelea kuja video nyingi nyingi za kwa ajili ya kujipenda. Utaendelea kuzisikiliza zile, uendelee kujifunza self awareness, kujijua wewe ni nani. Kwa hiyo ukishajijua, then from there, baada ya kujua utaviona vitu in a clear picture. Baada ya kuviona in a clear picture, then ule ndo muda sasa wa kusema sasa hivi maybe I can make a decision. Usifanye decision yoyote kubwa. Unajua a divorce is a very huge decision ambayo inapaswa ifanywe kwa uhakika. Yaani umesha analyze, umeshajua kweli shida ipo upande wa pili, and mimi nimejaribu, nimefanya kila nilichoweza kwa nafasi yangu na vimeshindikana. Na nimeona option sahihi ni divorce. Kuna wengine wanaona option sahihi ni kubaki, la anaacha kufuatilia, anaendelea kulea watoto wake. Kwa hiyo you choose the best option. Tusiamue wakati bado akili zina stress nyingi. Kwa hiyo tunatakiwa tupate utulivu, then ndo tuamue. Kwa hiyo anza kujipenda kwanza, punguza kumfuatilia huyo bwana, mambo yatabadilika.